It's either you chip in or you chip out. Kuchip in ni kuishi maisha ya usingle mkiwa wawili kwa nyumba, alafu mna divide majukumu. Mmoja akibuy unga, mwingine abuy mboga. Mmoja akibuy sukari, mwingine abuy majani. Hii ndio kuchip in. That's why imeitwa chip. Yaani maisha yanakuwa cheap, alafu in sasa ndani ya nyumba. Lakini kuchip out ni kuishi maisha ya usingle, alafu mnapanga mmoja akibuy unga, mwingine abuy mboga, alafu inafika mahali mmoja ana chip out, yaani anatoka, anaamua hawezi buy unga ama hawezi buy mboga. So hiyo ame chip out. Inabidi sasa aanze kula out, aanze kula nje. The more anakula nje ndio kuchip out. Na wewe unabaki in. So wewe umebaki in, mwingine anabaki out. So akichip out, yeye amejiondoa. Hawezi kuchip in, hawezi kusaidia kununua unga ama kununua mboga. That's why amechip out.